Bwana Yesu asifiwe. Tunasemaje kwa wimbo mzuri wa kwaya ya Lwamgasa? Waimbaji mbarikiwe. Mbarikiwe sana na Bwana. Yule atakayekuwa akisoma aya chache za mchana huu yuko wapi? Upo. Asante sana. Jamani, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kutupa nafasi ya kuwemo katika kambi mwaka huu. Na kama ilivyoandikwa hapo, wale mnaosoma moto wetu unasemaje? Ha? Nitakwenda kujihusisha. Kwa hiyo mwaka huu Bwana anatuita, lakini kwa kazi kubwa ya kutukumbusha kujihusisha. Na kama ilivyokuwa kwa Isaya, kama neno lilivyosomwa katika fungu letu kuu Isaya 6 na ile aya ya 8, Bwana kwa wakati wa Isaya alimletea Isaya mwito wa kuhitaji mtu kwa ajili ya kazi yake. Na mwito ulipokuja kwa Isaya, Biblia inasemaje msomaji? Isaya 6 na ile aya ya 8.
Isaya 6 mstari wa 8 anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Ndio.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Asante sana. Kwa hiyo kwa wakati wa Isaya, Bwana alihitaji mtu wa kutuma kwa ajili ya kazi yake. Mtu ambaye atakwenda ajihusishe ili kuupeleka ujumbe wake kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wamemwacha Bwana, ikiwemo taifa la Israeli. Na ndipo Isaya anaposimama na kusema, mimi hapa, fanya nini? Nitume mimi. Tume mimi. Kwa wakati huu nao Bwana analeta mwito kwake, kwa sababu iko kazi yake ya kufanya, na kazi hii inawahitaji wanaume, kazi hii inawahitaji wanawake, kazi hii inawahitaji watoto, kazi hii inawahitaji vijana, kazi hii inamhitaji kila mmoja wetu. Swali ni hili: je, utakuwa kama Isaya na wewe utasema, Bwana, mimi hapa, fanya nini? Nitume mimi? Kama ilivyokuwa kwa Isaya, ndivyo Bwana anavyotutaka sisi nasi leo. Na ndiyo maana mwaka huu moto wetu wa makambi unatutaka kila mmoja wetu tuamke na twende tujihusishe na kazi ya Bwana. Twende tujihusishe na kazi ya Bwana. Twende tujihusishe na kazi ya Bwana. Swali ni hili, utakwenda? Swali ni hili, utaitika? Najua wako watu wengi ambao wamekuwa hawajihusishi na kazi ya Mungu. Kwa nini hawajihusishi? Wengine wanasema hiyo kazi ni kazi ya wachungaji. Wengine wanasema hiyo kazi ni kazi ya waajiriwa wa kanisa. Wengine wanasema hiyo kazi ni kazi ya wazee wa kanisa. Na wengine wanasema hiyo kazi inatakiwa kufanywa na wale walio viongozi kanisani. Na ikiwa hukuchaguliwa kuwa kiongozi, unadhani ya kwamba pengine wewe utakiwi kuhusika na chochote. Kambi letu la mwaka huu limekuja kutukumbusha kila mmoja wetu kwamba saa imefika tujihusishe. Kwa nini tujihusishe? Ni kwa sababu hivi karibuni yeye ajaye, jamani, anakuja. Yeye ajaye anakuja. Yeye ajaye anakuja. Dalili za nyakati zinaonyesha hivyo, ya kwamba sasa tunaishi katika saa ambayo dhambi inakwenda kwenye vilele. Dhambi inakwenda kwenye vilele vyake. Na kwa kwenda kwenye vilele, Bwana ambaye dhambi ilipokwenda kwenye kilele wakati wa Nuhu hakunyamaza, akaiangamiza dunia ya wakati huo kwa gharika. Bwana ambaye wakati dhambi Ilipokwenda kwenye vilele vyake wakati wa Lutu, hakunyamaza, akaiangamiza Sodoma na Gomora kwa moto. Ndiye Bwana ambaye sasa dunia yetu dhambi inapokwenda kwenye vilele vyake hata nyamaza, hata nyamaza, hata nyamaza. Na hivi karibuni anakuja. Na kwa sababu anakuja, ndiyo maana katika saa hii anatamani kila mmoja wetu tuliyoko hapa, kila mmoja wetu katika kanisa, jamani, tuamke, tujihusishe na kazi ya Bwana, tuandae ulimwengu kwa ajili ya marejeo yake. Sasa kama nilivyotangulia kusema, wako watu wanadhani hii kazi ya Mungu inatakiwa kufanywa na wateule fulani. Mchana wa leo nataka nikukumbushe kila ambacho Yesu anasema juu ya kufanya kazi yake. Yohana sura ya 14. Yohana 14. Yohana 14. Yohana sura ya 14. Yohana 14, fungua Biblia yako, soma pamoja nami katika aya ile ya 12. Bwana anasema kazi yake nani na nani wanaotakiwa kujihusisha, na kwa nini tujihusishe na kazi yake. Yohana 14 na ile aya ya 12. Msomaji soma.
Yohana 14 mstari wa 12 anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Asante sana. Hayo ni maneno ya Yesu. Hayo ni maneno ya Yesu. Anasema amini amini nafanya nini? Nawaambieni, yeye aniaminie mimi, sio wao kana kwamba ni kundi, sio wao kana kwamba ni wengi, hapana. Yesu anasema yeye aniaminie mimi, akimaanisha mtu mmoja mmoja. Haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni mwanamume, haijalishi ni mtu mzima, haijalishi ni kijana, ili mradi unamwamini Yesu. Yesu anatangaza mchana wa leo akikwambia ya kwamba kazi alizozifanya wewe nawe utazifanya. Wewe nawe utazifanya. Ili mradi tu unamwamini Yesu na kukumbusha ya kwamba saa imefika, unatakiwa ujihusishe na kazi yake. Ili mradi unamwamini Yesu. Wangapi walioko hapa wanamwamini Yesu? Punga mkono wako ikiwa unamwamini Yesu. Asante sana. Kumbuka, ikiwa unamwamini Yesu, mchana wa leo Yesu anasema amini amini nafanya nini? Hivi amwangalie Biblia zenu. Amini amini nafanya nini? Nawaambieni, anayetuambia ni nani? Yesu. Na anatuambia nini? Yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, huyo anayeniamini huyo naye atafanya nini? Atazifanya. Atazifanya. Na kwa sababu hiyo nikukumbushe mchana wa leo ya kwamba wewe unahusika na kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana inakuhusu ili mradi unamwamini Yesu. Ili mradi unamwamini Yesu. Kazi ya Bwana inakuhusu. Kazi ya Bwana inanihusu. Ili mradi tu tunamwamini Bwana, kazi ya Bwana jamani inatuhusu. Haijalishi umekwenda shule, haijalishi ukwenda shule, kazi ya Bwana inakuhusu. Kazi ya Bwana inakuhusu. Sasa katika utendaji wa kazi ya Bwana, kwa sababu inatuhusu kila mmoja wetu, inatuhusu, inatuhusu. Ni kazi gani ambazo lazima kila anayemwamini Yesu lazima azifanye? Kazi gani? Kwa sababu Yesu anasema yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Haijalishi ni mwanamume, ili mradi unamwamini Yesu, kazi za alizofanya Yesu lazima uzifanye. Haijalishi ni mwanamke, ili mradi unamwamini Yesu. Mchana wa leo Bwana anakukumbusha unatakiwa kujihusisha na kila alichokifanya.
Ili mradi unamwamini Yesu, haijalishi ni kijana, kazi alizozifanya Yesu unatakiwa kuzifanya. Swali ni hili, ni kazi gani alizozifanya Yesu ambazo kila mmoja wetu anayemwamini, narudia, kila mmoja wetu anayemwamini lazima afanye nini? Azifanye. Mathayo sura ya 4, Mathayo 4. Mathayo 4. Mathayo sura ya 4. Ni kazi gani alizofanya Yesu ambazo anatangaza yeye mwenyewe akisema, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Kwa maneno mengine, kila anayemwamini Yesu, hizi kazi alizozifanya Yesu lazima na yeye azifanye. Azifanye. Sio hiari, hapana. Hizi lazima uzifanye, maana ni Yesu mwenyewe anasema. Mathayo sura ya 4 na ile aya 23, ni kazi gani alizofanya Yesu ambazo kila anayemwamini lazima naye azifanye? Mathayo 4 na ile aya 23. Msomaji wangu soma.
Mathayo 4 mstari wa 23 anasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao, na kuihubiri habari njema ya ufalme, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
1, 2, 3. Hizo ndizo kazi kubwa tatu alizozifanya Yesu na anazosema kila mwanamume na kila mwanamke, mtu mzima au mzee na hata kijana, yumkini hata mtoto anayemwamini yeye lazima azifanye. Lazima azifanye. Kazi yake ya kwanza Yesu ilikuwa ni kufundisha. Biblia inasema alikuwa akizunguka katika Galilaya yote. Galilaya yote. Swali linaweza kuja, je, hivi aliishia tu Galilaya? Sema, unajua sawa alifanya, lakini tu ni Galilaya yote. Galilaya yote. Moja akifundisha, mbili akihubiri, tatu akiponya udhaifu na ugonjwa wa kila namna katika watu. Je, aliishia tu Galilaya? Mathayo 9 aya ya 35. Mathayo 9:35. Mathayo 9 na ile aya 35. Biblia inasemaje?
Mathayo 9 mstari wa 35, neno la Bwana linasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji yote yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao, na kuhubiri habari njema ya ufalme, na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Miji mingapi jamani? Miji mingapi? Na nini? Akifanya nini? Akifundisha, Akihubiri, Asante sana. Kwa hiyo kazi anazotangaza Yesu kabla hajaondoka kurudi mbinguni katika Yohana sura ile ya 14 na ile aya ya 12 ya kwamba yeye anayeniamini mimi, kazi nilizozifanya mimi yeye naye sharti azifanye. Mchana wa leo na kukumbusha ya kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani kazi zake alizozifanya ziligawanyika katika makundi makubwa matatu. Kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kufundisha, kazi yake ya pili ilikuwa ni kuhubiri, kazi yake ya tatu ni ile ambayo leo hii tunaiita huduma kwa jamii. Huduma kwa jamii. Na hizo ndizo kazi ambazo mwanadamu yeyote anayemwamini Yesu hana udhuru wa kuzifanya, ili mradi tu anamwamini Yesu. Hizo anatakiwa azifanye. Anatakiwa moja, ashughulike na kufundisha. Mbili, ajishughulishe na kuhubiri. Tatu, ajishughulishe na huduma kwa nani? Kwa jamii. Kwa jamii. Sasa kufundisha ni pamoja na kuwa na wakati wa kukaa na mtu, kuongea naye habari za huyu Yesu. Najua wako wengi miaka hii hawana muda wa kwenda kwa majirani zao, hawana muda wa kwenda kwa ndugu zao, hawana muda wa kwenda kwa wafanyakazi wenzao, hawana muda wa kwenda kwa wafanyabiashara wenzao, hawana muda. Kwa nini? Kwa sababu wengine wanasema mimi siwezi, maana sijui Biblia. Mchana wa leo nakuletea habari njema ya kwamba hakuna aliyewahi kujua Biblia. Hakuna. Hakuna aliyewahi na hata tokea. Na ndiyo maana kila siku Biblia ni mpya. Halo? Hakuna aliyewahi kujua Biblia yote. Ona Yesu, subiri uijue yote mpaka utazikwa bila kuijua Biblia yote.
Anachotaka ni ule ukweli mdogo unaofahamu juu yake, ule mdogo huo. Inaweza kuwa ni juu ya Sabato, inaweza kuwa ni juu ya vyakula vinavyofaa, inaweza kuwa ni juu ya dalili za kurudi kwake. Naam, inaweza kuwa ni juu ya wafu wako wapi na yale mengine unayofahamu. Huo ukweli mdogo huo, furaha yake ni kuona ukimwambia jirani yako, furaha yake ni kuona ukimwambia rafiki yako, furaha yake ni kuona ukimwambia mfanyakazi mwenzako, yumkini ukiwaambia wanadamu wengine. Ule ukweli mdogo unaofahamu juu ya huyu Yesu, furaha yake anatamani kuona ukiwaambia na watu wengine. Huko ni kufundisha. Kufundisha ni pamoja na kununua vitabu na kugawa. Unaponunua vitabu na kugawa, wewe uko kwenye shughuli zako huko, uko kwenye biashara zako huko, naam, huku watu wanaendelea kujifunza neno la Mungu kupitia kwa machapisho. Wewe unashirikiana na Yesu kufanya kazi yake moja ya kufundisha. Na ndiyo maana kanisa kila mwaka, pamoja na kututia moyo kununua vitabu vinginevyo, lakini kila mwaka kipo kitabu kinaitwa kitabu cha mwaka. Na mwaka huu kanisa mpaka mwaka 2025 lina mkakati mkubwa wa kusambaza kitabu kinaitwaje? Pambano Kuu. Pambano Kuu. Sasa ni kosa mwaka kumalizika hujamnunulia hata jirani nakala moja. Yaani hujampa yeyote duniani hapa. Hujampa yeyote. Ni kosa. Lakini si Pambano Kuu tu. Nunua na vingine. Mara Sabato ya kweli, mara dhiki kuu, na kuwapa wanadamu wengine. Hilo nalo linahitaji uende shule. Ndio maana lazima yeye anayemwamini Yesu ahusike. Na hata katika makambi haya tunavyo vitabu pale. Halo? Tunavyo nini? Tunavyo vitabu. Na nadhani Pastor Zawadi itakuwa vizuri Alhamisi jioni kila mtu tutakuwa na wakati kila mtu kununua kitabu au vitabu na kuvileta, tutaviweka wakifu ili kambi hili kama sehemu ya kufanya kazi moja ya Yesu ya kufundisha, tuwabariki jamii ya majirani zetu wanaotuzunguka. Tuwabariki majirani zetu wanaotuzunguka. Kwa hiyo jiandae kununua vitabu. Sio kuleta kutoka nyumbani. Hatuleti vya nyumbani sasa. Juma hili tunanunua kutoka pale mezani. Hello? Kutoka wapi? Jamani, kutoka wapi? Kutoka mezani. Mwenye kuleta 20 chukua. Mwenye 10 chukua. Hutavipeleka peke yako. Kanisa chini ya uongozi wa Mchungaji Zawadi watapanga namna ya kuvigawa siku ya Ijumaa. Tuibariki jamii inayotuzunguka hapa. Watu wengi hapa. Watu wengi hapa. Kupitia kwa sadaka yako ya kitabu kimoja mwaka huu waweza kuweka alama ya kumsaidia mtu fulani au familia fulani kuokolewa. Waweza. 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 Kwa hiyo kufundisha ni pamoja na kununua vitabu na kugawa. Na inapaswa iwe ni desturi yako kununua na kugawa. Hapo majirani zako, uko ofisini kwako, kwenye biashara zako, wape watu. Unapofanya hilo, unajihusisha na kazi ya Yesu moja ya kufundisha. Kufundisha pamoja na kununua masomo ya Sauti ya Nabii na kuandikisha watu kwamba huko kwenye biashara zako, wao huko nyumbani, kwenye shughuli zao huko, wanaendelea kujifunza habari za Yesu. Habari za Yesu. Lakini kazi ya pili ya Yesu ilikuwa ni kuhubiri. Ilikuwa ni kuhubiri. Na yeye anasema alienda kijiji kwa kijiji, alienda mji kwa mji akihubiri habari njema za wokovu. Na leo hii anatutaka sisi nasi, kila mmoja wetu, kila mmoja wetu tujihusishe na kazi ya kuhubiri Injili. Tujihusishe na kazi ya kuhubiri Injili. Ndiyo maana kila kanisa linatakiwa kila mwaka yumkini idara zake, yumkini na vyama vyake vitoke kwa ajili ya kazi ya Mungu. Vitoke kwa ajili ya kazi ya kuhubiri Injili. Kuhubiri Injili. Kuhubiri Injili. Na wale ambao wanadhani pengine maeneo yao kazi imekwisha, jamani, kazi itaisha itakapoisha kila mahala. Kila mahala. Na kwenye field yetu hii tunayo maeneo mengi huko ambako hatujafika.
Yako maeneo huko na mengine hayako mbali nasi. Natakiwa twende mpaka huko. Twende mpaka huko ili injili ihubiriwe. Na ziko nyakati unaweza kwenda kama mhubiri, lakini ziko nyakati unaweza kwenda kama mwanatimu. Lakini hata usipokwenda kama mhubiri na usipokwenda kama mwanatimu, bado waweza kuhusika kwa kuwezesha, kwa kuleta michango yako, michango ya fedha, michango ya chakula na mambo mengine, ili kazi ya injili kwa kadiri kanisa lilivyopanga injili ihubiriwe. Injili ihubiriwe. Sasa ni kosa kanisa linapanga mkutano, naam, mahitaji yanaletwa, naam, kwenda huendi, naam, hata kuleta mchango wa chochote huleti. Wewe utakuwa ushirikiani na Yesu katika kufanya kazi yake. Kufanya kazi yake. Kwa hiyo waweza kwenda, lakini bado hata usipokwenda lazima uhakikishe kwa namna moja au nyingine umeweka mkono wako kuhakikisha kwamba injili inahubiriwa. Na ndiyo maana hata sasa tungali tukihimizwa na kuleta michango yetu na kusaidia kazi ya Mungu inayofanywa na taasisi mbalimbali. Kwa mfano, ziko taasisi za elimu. Jimbo letu tunayo shule ya sekondari Iringa, pamoja na kutoa elimu, lakini kituo kile pia ni sehemu ya uinjilisti. Mwito unapokuja, leta pesa yako kusaidia Iringa Secondary School. Unapoleta senti yako na kwenda kufanya kazi pale, kumbuka ziko roho zinaongolewa, unasaidia uinjilisti pamoja na mambo mengine. Ziko nyakati tunatakiwa kusaidia taasisi zetu za afya. Naam, sadaka, ombi linakuja au mwito unakuja, jamani, tunayo zahanati yetu Zoisa inahitaji kuungwa mkono, inahitaji kusaidiwa. Unapoweka sadaka yako mahala hapo ili kuisaidia kazi ya Mungu mahala pale, naam, umechangia kusaidia injili ya Mungu iweze kwenda. Iweze kwenda. Iweze kwenda. Iweze kwenda. Lakini iko miito. Hata hivi karibuni tulikuwa na mwito wa ujenzi wa minara ya Morning Star Radio ili kuhakikisha Dodoma hii na maeneo mengine yanapata mahubiri kutoka redio yetu. Tunapounga mkono kazi hiyo ya kuhubiri injili, tunashirikiana na Yesu kutimiza mojawapo ya kazi yake aliyoifanya, ambayo ni kazi ya pili, na anayosema kila anayemwamini lazima aifanye. Lazima aifanye. Lazima aifanye. Lakini kazi ya tatu ya Yesu ambayo kila anayemwamini lazima aifanye ni ile tunayoiita leo huduma kwa jamii. Huduma kwa jamii. Huduma kwa jamii. Tumesikia katika aya zilizosomwa Yesu alivyokuwa akiponya wagonjwa na akisaidia wenye udhaifu wa namna mbalimbali, na leo hii bado anakutaka wewe, bado ananitaka mimi, bado anatutaka sisi nasi tuwe baraka kwa wanadamu wanaojulikana kama wahitaji. Wanaojulikana kama wahitaji. Na mojawapo kati ya vitu ambavyo mtakubaliana mimi kwamba vimepungua sana leo ni ule moyo wa kusaidia walio wahitaji. Moyo wa kusaidia nani? Jamani, moyo wa kusaidia nani? Wahitaji. Kwa baadhi yetu leo hatuko tayari kusaidia mhitaji yeyote. Haijalishi yuko ndani ya kanisa au yuko nje ya kanisa. Leo hii na unaweza kushangaa hata sasa mtu fulani akaja ukakutana naye pale nje kwambia nina mgonjwa Benjamin, naomba 2000 nikimbie nikamuone. Hello? Na 2000 unazo, sio kwamba unazo. Mtu ashangaa anatafutwa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa, kuna mtu ana shida na wewe hapa. Yeye hajamtaka mzee, yeye alitaka msaada kutoka kwa nani? Kutoka kwako. Na mzee naye akikutana naye anaambiwa bwana na shida bwana na mgonjwa Benjamin hapa. Niokoe rafiki yangu kwa elfu ngapi? 2 niende. Naweza kushangaa mzee anakuja anaambia mchungaji, pamoja na mengine, hebu naomba unitangazie baraza la kanisa tukutane kwa dharura. Ha? Na baraza likiitwa sio kwamba mzee ana 2000. Kifika hapo mwazini mfuko wa wahitaji una kiasi gani? Hauna kitu. Mzee anatuhesabu, anawahesabu mlioko pale 1 2 3 4 5.
Jamani, natafutwa 2000. Sasa 2000 kugawa kwa watano tulioko hapa kwa haraka ni mia ngapi? 400 400. 400 400 jamani. Ukisema huna, mzee anakuambia nitakukopesha utaniletea jioni. Moyo wa kusaidia wahitaji. Mojawapo kati ya vitu ambavyo Yesu alitamani kuona, yumkini kila mmoja wetu akijihusisha, ni kuwa baraka kwa wale walio wahitaji, maana kupitia kwa mguso wetu wataguswa na Yesu. Wataona mguso wa Yesu. Wataona mguso wa Yesu. Lakini moyo huo umeendelea kufa. Yumkini tutimiza unabii. Maana miongoni mwa mambo yaliyoandikwa katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili 3, ukianzia aya ya kwanza mpaka ile ya 5, ni upendo wa wengi kufanya nini? Kupoa, kama sehemu ya dalili za siku za lini? Za mwisho. Na hayo ndiyo tunayoyadhihirisha katika maisha yetu leo. Katika maisha yetu leo, wengi wanaguswa na shida inapokuwa shida yake, lakini inapokuwa shida ya ndugu yake, inapokuwa shida ya muumini mwenzake, inapokuwa shida ya jirani yake, inapokuwa shida ya mfanyakazi mwenzake, mfanya biashara mwenzake, hiyo sio shida yake. Kwa hiyo hawezi kuguswa. Kwa hiyo hawezi kuguswa. Lakini Yesu anatukumbusha leo, mchana wa leo, anapotuita katika swala la kujihusisha na kazi yake. Miongoni mwa mambo muhimu ambayo kila anayemwamini Yesu lazima ajihusishe nayo ni kuwa baraka kwa wale walio wahitaji. Kuwa baraka kwa wale walio wahitaji. Kuwa baraka. Kwa nini kuwa baraka kwa walio wahitaji ni jambo muhimu? Mnajua, niwakumbushe hili ya kwamba hata Yesu anaporudi, Yesu atakapokuja, hata tuuliza mara ngapi ulisoma Biblia na kuimaliza? Katika Mathayo 25, Mathayo 25, Mathayo 25, ukianzia aya 31 mpaka 45, Mathayo 25 aya 31 mpaka 45, kwa ufupi Yesu anaeleza kwamba atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake, atawagawa wanaume na wanawake katika makundi makubwa mangapi jamani? Mawili. Kundi moja linalofanana na kondoo ataliweka mkono wake wa kuume, na kundi la pili linalofanana na mbuzi ataliweka mkono wake wa kushoto. Yesu anasema ndipo atakapowageukia wale walioko mkono wake wa kuume na kuambia, njooni kwangu ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari. Tangu lini? Tangu kuumbwa kwa misingi ya nini? Ya dunia. Na ndipo atawaambia, kwa sababu na alikuwa na njaa, jamani, mkafanya nini? Na alikuwa na kiu, mkafanya nini? Na alikuwa mgeni, mkafanya nini? Na alikuwa mgonjwa, mkafanya nini? Na alikuwa kifungoni, mkafanya nini? Mkanijia. Ndipo hao watu watakapomwambia, hivi kweli ni Yesu? Eti ni lini tulipokuona unakata mitaa kule Chidachi na wewe uchi, nami nikatoa suti yangu nikakuvisha? Au ni lini Yesu ulipogonga kwenye mlango wangu una njaa au una kiu, nami nikakupa chakula? Au ni lini Yesu ulipokuwa umelazwa pale Dodoma General au kule Uhuru au kule Benjamin, nami nikaja kukutazama? Au ni lini Yesu ulipokuwa gerezani Isanga? Halo, ulipokuwa gerezani wapi? Isanga, nami nikafunga safari kutoka Ntyuka, kutoka Chidachi, nami nikaja kutazama. Unajua Yesu atawaambia nini? Msomaji, soma aya 40. Sikiliza Yesu atakavyosoma. Mathayo 25 aya 40. Biblia inasemaje?
Mathayo 25 mstari wa 40, neno la Mungu linasema, na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Ndio. Mlifanya nini? Kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio nani? Wadogo.
Mulifanya nini? Mulinitendea mimi. Yaani kadri unavyombariki muhitaji yeyote, mwisho unayemhudumia ni Yesu. Ikiwa yuko mtu ana njaa, kimpa chakula, mwisho aliyehudumiwa ni Yesu. Ikiwa yuko mtu mgonjwa, ukawa baraka kwake, mwisho aliyehudumiwa ni Yesu. Kwa maneno mafupi ni kwamba kila wema unaoutenda kwa mwanadamu, haijalishi unamfahamu, haijalishi umfahamu, ili mradi umemtendea wema, mwisho anayetendewa wema huo ni nani? Ni Yesu. Lakini hatari ni hii, kila aina ya ubaya na kila aina ya ujeuri na kila aina ya ukatili unaoutenda kwa mwanadamu awaye yote, hata kama ni mkeo pale nyumbani, hata kama ni mumeo pale nyumbani, mwisho wa siku anayetendewa ujeuri huo na ubaya huo na ukatili huo ni nani? Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Niwakumbushe marafiki zangu, mojawapo kati ya vitu ambavyo Bwana ametamani tuvifanye na ambavyo vingaliifunua na kudhihirisha dini yetu kwa wanadamu wengine ni pale ambapo tungeamka na kuwa baraka kwa wale walio wahitaji. Ndio maana kanisa hata linavyo vyama vya Amo na Dorcas, ili viwe mkono wa kanisa kwa ajili ya kuwafikia wahitaji. Lakini jambo la ajabu ni hili, kwa baadhi ya makanisa leo hii Amo na Dorcas vimekuwa vyama vya kuleana. Mama fulani amejifungua, Amo na Dorcas wanapeleka nepi. Kijana fulani anataka kuoa, Amo na Dorcas wanaandaa nini? Harusi. Hiyo sio kazi ya Amo na Dorcas. Makanisa mengi leo hii makapu ya Amo na Dorcas ambayo yalikuwemo makanisani, yumkini kila juma watu wanapokuja, mwenye chakula analeta chakula, mwenye nguo analeta nguo, mwenye pesa analeta pesa, mwenye viatu analeta viatu, ili viende vikaibariki jamii ya wale wasiojaliwa. Kwa baadhi ya makanisa leo mambo hayo hayako. Mambo hayo hayako. Mambo yao hayako. Lakini bado Amo hapo kanisani na bado Dorcas wamo wapi? Kanisani. Na hawa walikuwa ni mkono wa kanisa wa kuunganisha nguvu ya kanisa kwenda kuibariki jamii kwa mahitaji makubwa. Lakini pamoja na kuwemo Amo na Dorcas katika kanisa, naam, wajibu wako mwenyewe kama mtu kwa ndugu zako, wajibu wako mwenyewe kama mtu kwa majirani zako, wajibu wako mwenyewe kama mtu kwa wahitaji unaokutana nao huko, bado haujaondolewa. Maana wako wengine pia kila hitaji wanalokutana nalo huko, hata kama ni kitu kilichoko ndani ya uwezo wao, bado wanaleta kwa viongozi wa Amo, bado wanaleta kwa viongozi wa nani? Wa Dorcas, maana wao hawako tayari kumsaidia mhitaji awaye yote. Hapana. Hawa Amo na Dorcas wao wanatubeba kama kanisa kwa ajili ya kusaidia misaada mikubwa mikubwa, na wajibu wao hauondoi kabisa msaada wako kwa wahitaji unaokutana nao, msaada wako kwa wahitaji unaokutana nao, msaada wako kwa wahitaji unaokutana nao, kwa kadiri ya baraka za Mwenyezi Mungu kwako. Mwenyezi Mungu kwako. Mwenyezi Mungu kwako. Unajua hata Yesu alipokuwa hapa duniani alisema liko jambo muhimu la kufanya ili yeye hajulikane, ili kupitia kwetu nuru yake iwaangazie na watu wengine. Mathayo sura ya 5, Mathayo 5, Mathayo 5 na ile aya ya 14 mpaka ile ya 16. Mathayo 5 14 mpaka 16. Msomaji wangu soma.
Mathayo 14, neno la Mungu linasema
Mathayo 5 5 5 5 14 mpaka 16.
5:14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Biblia inasemaje?
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Nini ni nuru ya sisi? Ni nuru ya nini jamani?
Ulimwengu.
Ya ulimwengu. Mji hauwezi kufichwa. Neno kusitiri lina maana ya kuficha. Mji uliojengwa mlimani hauwezi kufichwa. Nyumba iliyoko mlimani lazima utaiona, na ndiyo maana ukiwa kule mjini Yudomu haifichwi. Halo, maana iko wapi? Iko mlimani.
Mstari wa 15.
Ndio.
Wala watu hawawashi taa Na kuiweka chini ya pishi,
Huwezi kuwaka taa, kuwasha taa na kuweka uvunguni.
bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Ndio. Aya 16.
Mstari wa 16. Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Wafanye nini? Asante sana. Nuru yetu jamani na iangaze mbele ya watu, waone nini? Waone nini? Wengine mbona mnalala mchana jamani, waone nini? Hizi sio saa za kulala, maana hata Biblia inasema walalao ulala saa ngapi? Ulala usiku. Watu waone matendo yetu, sio maneno yetu mema. Hapana, matendo yetu mema. Na watakapoyaona hayo, nani atakayetukuzwa? Baba yetu aliye wapi? Aliye mbinguni. Kwa hiyo mwaka huu tunapoitwa kujihusisha, Bwana anataka kila mmoja wetu kuhusika na kazi yake, pamoja na mengine tutakayoendelea kuona katika mikutano hii, lakini kubwa ni kazi kubwa tatu alizozifanya Yesu. Hizo lazima ujihusishe nazo. Hizo nazo. Maana hebu rudia msomaji wangu, Yohana 14:12. Yohana 14:12 tunapoelekea mwisho. Yohana 14 aya 12. Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? Tunapoitwa kujihusisha, tunatakiwa kujihusisha na nini? Tunajihusisha na kazi yake. Na miongoni mwa mambo muhimu ya kufanya ni zile kazi kubwa tatu alizozifanya yeye, ambazo anatangaza, anasema kila mwanadamu anayemwamini yeye Yesu lazima hizo tatu azifanye. Soma msomaji wangu.
Yohana 14 mstari wa 12 anasema, Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya.
Ndio. Yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, huyu anayeniamini huyo naye atazifanya.
Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Ndio. Sasa kabla hujafanya zile kubwa, halo, maana ziko na kubwa. Sasa hizi ni zile ndogo ambazo hata kama hutafanya hizo kubwa kwa sababu yote utakayokuwa nayo, lakini hizi tatu lazima uzifanye. Kazi ya kwanza ambayo tunatakiwa kila mmoja wetu tunapoitwa sasa katika mwaka huu na kanisa kujihusisha, moja ya kazi muhimu tunayotakiwa kujihusisha nayo ni kazi ya kuwafundisha wengine. Lazima uwe na muda wa kukaa na watu wengine kujifunza neno la Mungu. Lazima uwe na muda wa kununua vitabu na kugawa kwa watu wengine. Lazima uwe na muda wa kusambaza masomo ya Sauti ya Nabii kwa watu wengine. Unapoyafanya hayo, wewe unashirikiana na Yesu kwa kazi yake moja ya kufundisha. Ni kazi yake ya pili ambayo lazima ujihusishe nayo ni kuunga mkono kazi ya Injili ili ihubiriwe. Kanisa linapoandaa mkakati wa kuhubiri Injili, na nyakati nyingine ikiwa Bwana amekubariki, hata wewe na familia yako bado mwaweza kuandaa mahubiri. Hata wewe na familia yako bado mwaweza kutuma mtu mahala kwenda kufungua kazi, na mkimwezesha ili Injili ifanye nini? Ihubiriwe. Injili ihubiriwe. Lakini pia lazima tujihusishe na kazi ya kuibariki jamii.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.